Naitwa Athmani Mohamed Kimario, diwani wa kata ya Mrao Kerio. Ninashukuru sana waandishi wa habari ndugu zetu wa Banana kwa kufika hapa. Kwanza niwashukuru kwa sababu mmekuja wakati mwafaka. Yapo mambo mengi ambayo tunafanya kwenye kata yetu. Kwanza jana tumepata fedha milioni 128 kwa ajili ya shamba darasa la ufugaji wa samaki. Tutakuwa na mabwawa manne, tutakuwa na nyumba kwa ajili ya wataalamu kufundishia darasa hilo la samaki, na hii itafanyika kata ya Mrao Kerio, kijiji cha Momwe. Kwa hiyo tumepata milioni 28, lakini hapo hapo pia tutakuwa na chakula kwa ajili ya samaki. Ni shamba darasa ambalo litaendelea kuwafundisha Warombo. Kila baada ya miezi 8 tunachukua Warombo vijana kuja kwa ajili ya kujifunza, na tumepata milioni 128. Tunashukuru serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge wetu Profesa Adolf Mkenda kwa ushirikiano mkubwa, lakini mshukuru pia waziri mwenye dhamana ya uvuvi na kilimo, Mheshimiwa Ulega, namna ambavyo alitupokea Dodoma na kutupa ushirikiano mkubwa na hata fedha zimekuja sasa. Lakini ni juzi wiki mbili zilizopita tumepata tena fedha kwa ajili ya maabara mbili za kisasa shule ya sekondari ya Bustani Sekondari. Lakini kelele zilizokuwa kubwa za barabara pia tumepata fedha zaidi ya milioni 280. Hiyo ni kata ya Mrao Kerio tu kwa ajili ya barabara ya wanaita Moscow Road. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kazi inaendelea. Tumebakiza barabara moja ambayo sasa ni korofi sana, barabara ya Mrao Talaa, na wataalamu wa TARURA wamesema kwamba wanaenda kuiandalia budget, waangalie namna gani basi inaweza kwenda kutengenezwa kwenye mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tunashukuru sana, na tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa wananchi. Wananchi wameridhika na wamepokea mradi huu kwa upendo sana. Mradi huu utaenda kuwasaidia vijana wa Rombo. Wako vijana zaidi ya 60, na tumezingatia pia genda, wasichana 30 na vijana wa kiume 30, kwa ajili tu ya kuhakikisha vijana hawa basi wanaondokana na lindi la umaskini kwa kujengewa uwezo na kutengenezewa miradi kama hii. Wale masingo madha, kuna vijana pia walimaliza kidato cha 4 hawana ajira, kwa hiyo wanaenda kujifunza sasa ufugaji wa samaki, na hii itafanyika kwenye kata ya Mrao Kerio, kijiji cha Momwe. Mimi na vijiji vinne, kijiji cha Momwe, kijiji cha Mrao, kijiji cha Kerio na kijiji cha Mashuba. Kwa hiyo mradi huu unaenda kusaidia. Lakini ni juzi tu tumepata tena mradi mwingine, miradi ya kimkakati au mradi ambao unaitwa mradi wa shamba, mradi wa umwagiliaji wa matone migomba ya kisasa. Na Mungu akijalia mwezi wa 7 nafikiri tutakuwa na ujio na ugeni mkubwa wa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya kilimo, Mheshimiwa Daktari Hussein Bashe, na atakuwepo pia na Profesa Adolf Mkenda. Watakuja kuelimisha watu wetu juu ya masuala ya migomba hii ya kisasa na namna ambavyo tunaweza kwenda tukasogea mbele kwa pamoja. CCM hoi.